Kumeibuka mtafaruku mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania Bara kufuatia kauli zilizotolewa hivi karibuni na baadhi ya wanasiasa wa chama hicho hicho huko Zanzibar. Na tayari angalau wabunge wawili wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanganyika wamejitokeza hadharani kuongelea kuhusu hayo wanayoita kuwa ni kauli za kichochezi na za kibaguzi kutoka huko Zanzibar. Sasa makala hii haitorudia kauli mbalimbali ambazo zimetolewa huko Zanzibar, lakini itajikita katika kauli mbili ambazo zimetolewa na wanasiasa wa CCM bara, lakini pia zimejibiwa na wanasiasa wawili wa kutoka huko Zanzibar. Na hii inaashiria kwamba swala hili linaweza kuendelea kitambo na pengine mustakabali wake ukawa ni mbaya. Mbunge wa kwanza kuongelea kuhusu hili upande wa bara ni mbunge Msukuma. Mnamfahamu huyu. Wakati mwingine anaongea vitu vya muhimu, wakati mwingine ndio hivyo tena. Lakini katika hili angalau amepata sapoti ya watu wengi kuona kwamba amezungumzia maslahi ya Tanganyika, na yeye amekemea vikali kauli zilizotolewa na wanasiasa wa Zanzibar na kumtaka rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi achukue hatua dhidi ya wanasiasa hao. Hebu msikilize anavyoongea hapa, kisha tuendelee kusikiliza na hao wengine.
Mimi ni mjumbe wa NEC, nachaguliwa Zanzibar. Naomba nimalizie tu mheshimiwa, nachaguliwa Zanzibar na Tanzania Bara. Sisi tumekuta maneno haya shuleni, muungano, muungano. Rais wa Tanganyika na wa Zanzibar walichanganya udongo. Sasa hivi sisi tumechanganya mpaka damu, tumeenda mbele ya wale. Niwaombe wabunge wenzetu wa Zanzibar wajadili mambo ya Tanzania, kuanza kutugawa, kuzungumza kauli zisizokuwa na sababu, mara Sangala, mara Sato, mara Kambale, anayezungumza ni waziri. Niwaombe sana, sisi hatujui Mzanzibari, tunajua ndugu yetu Mtanzania tu. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija Zanzibar, ukija Geita, robo tatu ya wachimbaji madini ni Wazanzibari. Tunawatibu, tunawalisha Sangala na wanakula Sato. Sisi tunatamani na wao kama tumepeleka Sato zikaboreshwe kule, na wao watuletee korekore tutengeneze huko kwetu tuwafuge. Lakini kauli za ubaguzi zinazoongozwa na mawaziri, ninamuomba sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, chukua hatua.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma.
Sisi tunadhani ni kauli ya serikali. Ukiwa waziri wewe ni serikali, ni vizuri mawaziri mchunge kauli zenu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mbunge mwingine wa CCM upande wa bara ambaye ameliongelea hilo ni Mwita Waitara. Yeye amejikita zaidi katika kauli iliyotolewa na mbunge Simai wa huko Zanzibar ambaye alimuita Dr. Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ni Yuda na akimtuhumu kuwa anamsaliti Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mwita Waitara, mbunge huyu wa CCM, ametaka huyu mbunge atimuliwe katika bunge hilo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ataje huyo Yuda ni nani, kwa sababu katika kauli zake hakutaja jina, lakini watu wakaunganisha mbili na mbili na kufahamu kwamba aliyekuwa akiongelewa ni Dr. Nchimbi. Hebu msikilize huyu mbunge Waitara kisha tuendelee na makala hii.
Kama mtu anaweza kaja kwenye bunge hili anatuambia kuna Yuda kwenye serikali, alafu hayupo hapa tuonyeshe Yuda ni nani. Mimi napendekeza mwenyekiti, huyo tunaambiwa aliwe kumtukana Mheshimiwa Mwinyi kule Zanzibar, alafu anakuja hapa akapata nafasi ya ubunge kwenye bunge hili. Alipofika mara ya kwanza tu akaomba ubunge tu na klabu, ikaonekana sisi hatuna mahitaji, hatuna vipaumbele, hatukujipanga, hatujakaa sawa. Ameibuka kwamba kuna Yuda. Kwanza atuambie Yuda ni nani. Tunaheshimu Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu na kiongozi mkuu wa nchi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Pili, tuna makamu wa rais, msaidizi wa rais, tunaye waziri mkuu, mtendaji mkuu. Viongozi wote watatu hawa tunawaheshimu, tunawaunga mkono, tutawashika mkono tufanye kazi.
Mheshimiwa Mikwabe.
Simai humu ndani hatoke, aletwe mtu mwingine ambaye ana heshima, anaheshimu katiba ya Zanzibar, anaheshimu viongozi, anaheshimu mbunge.
Mheshimiwa Mikwabe.
Hatuwezi kuonekana watu ovyo wote wajibu mwenyekiti.
Hata hivyo, kama ilivyotarajiwa, kauli za wabunge hao zimepokelewa kwa hasira kali huko Zanzibar, na tayari baadhi ya wanasiasa wameongelea hizi kauli za Msukuma pamoja na huyu mbunge Waitara. Na mbunge mmoja wa Zanzibar ambaye amegusia hili ni mwakilishi wa jimbo la Ziwani, anaitwa Mohamed Ali Salim, ambaye ametamka bayana kwamba kama kutetea Wazanzibari kutavunja muungano, basi bora huo muungano wenyewe na uvunjike. Hebu msikilize hapa anavyoongea.
Hizo ajira chache ambazo zipo zinakamatwa na wenzetu upande wa pili, ingawa tukisema inakuwa ni nongwa sasa kwamba eti sisi tunaukejeli muungano, lakini kama kuwatetea vijana wetu kupata ajira ndio chanzo na kero ya muungano, kwamba eti tunahatarisha muungano uvunjike, basi mimi kama mwakilishi wa jimbo la Ziwani naendelea kutetea na kuwaombea vijana ajira, na kama hii ndio sababu ya kuvunjika muungano, wacha uvunjike, kwa sababu ajira ninazoziomba ni ajira stahiki ambazo kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar imewataja Wazanzibari ni nani, ingawa tafsiri zinakuja tofauti, na wizara ambazo ni za muungano zimeainishwa na wizara ambazo si za muungano zimeainishwa. Sisi tunasema utalii si mali ya muungano, usafiri si mali ya muungano, lakini kilimo si mali ya muungano. Sasa kwamba tunaomba ajira katika taasisi hizo, alafu tunaambiwa tunawabagua, eti tunasababisha kuvunjika kwa muungano, ama kwa hili muungano na uvunjike. Lakini lazima tuseme Wazanzibari tutafute njia za kuwapatia ajira.
Na katika kile ambacho kinaweza kutafsiriwa kwamba masuala yanayohusu Zanzibar huwa yanaondoa tofauti za kisiasa visiwani humo, yaani aidha iwe ni CCM au chama cha upinzani au iwe Wapemba na Waunguja. Mbunge wa chama cha ACT Wazalendo, mbunge wa viti maalum anaitwa Nasra Nasoro, naye amejitokeza kuzungumzia swala hili akitetea kwamba kuongelea masuala ya Zanzibar sio ubaguzi na kwamba wabunge, wawakilishi na viongozi wa Zanzibar wana wajibu wa kuongelea masuala hayo bila kuhofia kwamba kuna mtu atajisikia kwamba kinachofanywa ni ubaguzi. Hebu msikilize anavyoongea hapa.
Masuala mengi ambayo yametokea, tunaambiwa kwamba labda Wazanzibari wanaonekana wakizungumza suala la Uzanzibari linaonekana ni suala la kibaguzi, lakini si suala la kibaguzi kwa sababu Watanganyika wana nafasi yao katika muungano, Wazanzibari wana nafasi yao katika muungano.
Sasa kwa kifupi, kuna masuala kadhaa ambayo unaweza kuiangalia katika huu mtafaruku. Kwanza ni hilo ambalo nimeliongea muda mfupi uliopita kwamba maslahi ya Zanzibar huwa yanawaunganisha Wazanzibari. Haijalishi huyu ana asili ya Kiafrika au huyu ana asili ya Kiarabu, haijalishi huyu ni wa CCM au huyu ni wa chama cha upinzani. Awali ilikuwa CUF lakini sasa ni ACT Wazalendo. Kwa pamoja huwa wanakuwa na msimamo mmoja yanapokuja masuala yanayohusu Zanzibar. Na baadhi ya watu wanatafsiri kwamba kuna hali ya chuki ambayo imetapakaa huko Zanzibar dhidi ya Watanganyika, na hii imetawala kwa muda mrefu, wakidai kwamba Zanzibar imekuwa ikigeuzwa kama koloni la Tanganyika, lakini hali hiyo sasa imegeukia huku Tanganyika ambako Watanganyika wengi nao wamekuwa na hisia kwamba wamekuwa kama wananyonywa na Zanzibar, kwamba wao na ingia gharama ya kuwatunza Wazanzibari na hali kama hiyo. Hata hivyo, kwa upande wa bara hali ni tofauti kidogo, kwa sababu hata hawa wabunge wawili Msukuma na Waitara walipoongea, ungetarajia pengine wawe wabunge wengi zaidi wa kuongelea swala hili, lakini sana ni hao wawili. Japo walipoongea kulikuwa na sapoti kubwa, inaonekana kuungwa mkono kule bungeni, lakini wengi wamekosa ujasiri wa kujitokeza hadharani, na huwezi kujua nini kitatokea kwa hawa wawili, kwa sababu pamoja na yote ni rahisi kuwalaumu watu kufanya uoga, lakini nyakati hizi ni za hatari. Watu wanatekwa, wanabakwa, wanalawitiwa, wanateswa na hata kuuawa. Kwa hiyo kama kuna mbunge wa CCM ambaye hapendezwi na haya lakini amekaa kimya, anaweza kulaumiwa, lakini kimsingi watu wanaogopa kwamba wanaweza kukumbana na hizi changamoto. Lakini kwa mujibu wa taarifa zilizofikia JasusiTV, ndani ya CCM huku bara kuna hali ya manunguniko, lakini yamekuwa ya chini chini kwa kuhofia hayo ya kuja kutekwa na kulawitiwa. Lakini kuna manunguniko kwamba kauli za Wazanzibari zinaonekana ni kama kuwachokonoa Watanganyika, hasa ikizingatiwa kwamba hali jinsi ilivyo sasa hivi Wazanzibari wananufaika zaidi kuliko Watanganyika. Hata hivyo, kuna baadhi Ambao wanasema kuna haja ya kuchukulia tahadhari haya yanayotokea, hasa kwa kuzingatia kipindi chenyewe, kwa sababu kuna maandalizi ya maandamano yanayotarajiwa kufanyika Julai 7 na zimebakia takriban wiki 3-4 hivi kabla ya maandamano hayo kutokea, endapo yatatokea. Sasa baadhi ya watu wanatahadharisha kwamba hizi zinaweza kuwa ni drama, michezo ya kuigiza inayofanywa na CCM, na CCM ni wazuri sana kwenye mambo kama haya, kwamba inawezekana kutengeneza taswira kwamba sio wana mitafaruku, mifarakano na watu wakajikita zaidi kufuatilia hayo, lakini lengo ni kuwaondoa watu relini kujadili kuhusiana na uwezekano wa maandamano hayo ambayo yamepangwa kufanyika Julai 7 ya mwaka huu 2026. Lakini angalau kuwepo kwa majadiliano, kwa maongezi kama haya, mazungumzo, malumbano kama haya, ni ishara kwamba swala hili haliondoki kesho au kesho kutwa. Wewe una maoni gani kuhusiana na haya? Karibu tuwe maoni yako hapo chini kwenye comment. Asanteni na kwaherini.